Neno la Bwana. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, asante kwa sababu umetujalia siku hii. Tena tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya kutafakari neno lako. Tunakuomba ukaseme nasi kwa Roho wako Mtakatifu, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tafadhali naomba tukae. Watoto, Bwana asifiwe. Mmeisikia hii Zaburi inavyosema? Inasema, mfanyieni shangwe Bwana dunia yote, halafu mtumikieni kwa furaha. Tena anasema njooni mbele zake kwa kuimba. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tena anasema tuingie malangoni mwake kwa shukrani. Tena tumshukuru na kulihimidi jina lake. Watoto, Bwana asifiwe. Leo ninapenda kusema na ninyi juu ya Zaburi hii ya 100. Jambo la kwanza ambalo tunaambiwa na Mungu kupitia Zaburi hii ya 100 ni kumpigia Mungu kelele za shangwe. Hivi kumpigia Mungu kelele za shangwe maana yake ni kufanya nini? Yeyote anayependa kujibu? Kumpigia Mungu kelele za shangwe maana yake ni kufanya nini? Watoto wazuri. Ehe, safi. Ndio. Kumsifu Mungu, safi sana. Ehe, na wewe pale mwisho? Na kumwimbia Mungu kwa shangwe. Nani mwingine anataka kuongeza? Ehe. Na kumwabudu Mungu kwa shangwe. Ndio, kuna mwingine yeyote anataka kusema neno? Ndio, yule pale. Ongeza sauti kidogo. Na kumshangilia Mungu. Kwa nini tunatakiwa kumshangilia Mungu? Kwa nini tunatakiwa kumshangilia Mungu?
Why you must why you make a big noise?
Ehe. Nani anataka kujibu? Ehe.
I ask a question.
Ndio. Ametuponya. Safi. Mwingine? Ehe. Naam? Kwa kuomba. Ehe. Asante. Sasa wote mmejibu vizuri sana. Tunatakiwa kumpigia Mungu kelele za shangwe kwa sababu Mungu anafurahia tunapomsifu kwa shangwe. Kumpigia Mungu kelele za shangwe ni kupaza sauti zetu na kueleza jinsi ambavyo tunamfurahia, na yeye Mungu anafurahi akijua kwamba tunamfurahia. Lakini pia Mungu anafurahia sana akisikia sifa zetu. Mungu anafurahi sana akisikia sifa zetu, kwa sababu anaposikia tunatoa sauti zetu kumsifu, anajua kwamba tunampenda. Na Mungu anapojua kwamba tunampenda, anafurahi, kwa sababu yeye alitangulia kutupenda kwanza. Si ndio eh? Ehe. Lakini kitu kingine kinachofanya tunamshangilia Mungu ni kwa sababu tunajua ndiye aliyetuumba. Si wote tunajua kwamba Mungu ndiye ametuumba eh? Kwa sababu ndiye aliyetuumba. Tena anasema sisi tu watu wake, sisi ni mali yake. Ndiyo maana tunakuwa na sababu ya kutoa sauti zetu na kumshangilia na kumsifu, kwa sababu ametuumba, anatupenda, anatulinda. Kwenye Zaburi hii ya 100 anatoa mfano, anasema sisi Tu kondoo zake, tu kondoo wa malisho yake. Nani anajua kondoo? Nani anajua kondoo? Ehe, ehe. Kuna ambaye hajui kondoo? Aha, kuna wachache hawajui kondoo. Oh, oh. Kondoo natamani wangepita hapa tuwaonyeshe. Lakini basi asante, mshushe mikono yenu. Tunajua wazazi wanapokuwa na kondoo, si tunajua tukiwa na kondoo kule nyumbani, si tunaona jinsi wanavyowatunza, eh? Tunaona jinsi ambavyo wanawalinda, eh? Tunaona jinsi ambavyo wanawapeleka machungani ili wapate chakula, eh? Lakini pia tunaona wanavyowapeleka kwenye maji ili wanywe maji, eh? Kwa sababu gani? Wanataka kondoo wawe na afya nzuri na wawe salama. Ni kwa sababu hiyo hiyo kwenye Zaburi hii anasema sisi kwa Mungu ni kama kondoo wake. Kama ambavyo tunaona wazazi wanavyowalinda kondoo, wanavyohakikisha wamekula vizuri, na Mungu ndio anatulinda hivyo, anahakikisha tumepata chakula, tumepata maji, tumekuwa na afya nzuri, kwa sababu sisi ni kondoo wake. Anatulinda, anatutunza, anatupenda kama wazazi wetu wanavyowapenda kondoo wao. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tuna sababu nyingi za kumsifu Mungu. Kwa hiyo leo tunapokusanyika hapa, tunakusanyika kumsifu Mungu kwa furaha, kwa sababu yeye ametuumba, yeye ametulinda, yeye anatupa chakula, yeye anatupa afya, lakini pia anatutunza tunakuwa salama. Sawa sawa, eh? Basi, lakini mwishoni anasema uaminifu wake kwetu ni wa milele. Haya mazuri yote ambayo Mungu anatufanyia sio ya siku moja, sio ya siku mbili, sio ya mwaka mmoja, ni ya siku zote, ni ya milele, hayana mwisho. Anaendelea kututunza siku zote kwa sababu anatupenda sana. Sawa watoto wazuri? Basi kwa ajili hiyo leo tutakaa hapa kwa furaha, tutamwimbia Mungu wetu kwa furaha. Wale wanaoweza kucheza tutacheza kwa furaha, kwa sababu Mungu anatupenda na sisi tunampenda. Na hii kuimba kwetu, kumsifu kwetu ni sehemu ya shukrani yetu kwake kwa sababu ya upendo wake. Na leo watoto wazuri, na mimi nitaimba pamoja na nyinyi. Sawa watoto wazuri? Nitaimba pamoja na ninyi. Mmesikia hata na wageni wetu wataimba, ili na ninyi msikie na wao wakiwaimbia. Sawa, eh? Basi Mungu awabariki sana watoto wazuri, tuwe na siku nzuri ya kumsifu Mungu na kumshukuru kwa upendo wake. Amen.